Karibu Tuzo Online.
Ekipe ya munene mokili mobimba, Afrique mobimba bayebi Yanga eza ekipe ya munene, tobeta batu nyonso, ata toza na place epai ya bango kuna tobeta bango, pas de problème ndona.
Tufafanulie kidogo bwana, unatuache.
Yanga ni timu kubwa.
Ehe.
Hizi naongea hivi kwa sababu ya kuwafikishia ujumbe wao.
Tuwafikishie ujumbe wa Kongo.
Sasa wacha tufanye tu SPK, wacha ni tafsiri kwamba Yanga eza ekipe ya munene. Yanga ni timu kubwa, ekipe ni timu kubwa, si umeelewa? Tunampiga mtu popote, iwe kwao iwe popote, mtu anafungwa. Kwa hiyo Mazembe anaenda kufa nyumbani kwao. Mazembe tozobeta bino kuna na mboka mopaya.
Kiasili ni nyumbani lakini.
Tulia wewe, mimi hapa hapa wewe.
Hapa.
Mbona unataka kuanza kuchafuliana? Unataka nipate hati chafu? Wa hapa hapa. Haya, usiogope.
Sasa mbona unakijua kizungu?
Niite Kikongo.
Mbona unajua Kiingereza?
Sio kile chenyewe cha kule.
Hata kama cha kuda kama hichi unajuaje kama cha ujanja ujanja? Wewe Mwingereza? Nakutwa mnasoma na kwenye manini mimi wanaitaga syllabus nini nini huko kizungu kitupu. Mbona hatuwaulizi wewe mbona Mwingereza? Mimi Mtanzania halisi halisi, tena naweza nikawa Mtanzania kushinda hata yule ananitazama kwenye TV.
DACOTA, kitu gani ambacho kinakupa imani na kuamini ya kwamba mnaenda kupata matokeo kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe?
Siku zote timu bora. Wenyewe wanakuambia on ne change pas l'équipe qui gagne. On ne change pas l'équipe qui gagne. Timu ya ushindi haibadilikagi. Kwa hiyo Yanga ni timu ya ushindi na haiwezi kubadilika kuwa sio timu ya ushindi. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo na unapokuwa na kikosi bora, unapokuwa na wachezaji bora, unashinda popote. Nikupe mfano, ukiwa na wachezaji bora unashinda popote. Raja Casablanca kaja akamnyoosha Kolo hapa hapa ardhi ya Tanzania. Tena basi tungesema kigoli kimoja wamebahatisha kala 3. Wafaransa wanasema 3, Waarabu wanasema thalatha, Kiswahili tunasema tatu, Kiingereza tunasema 3.
Kikongo.
Si ndio nimesema 3.
Trois.
Kikongo sasa Kilingano wanasema misa tu. Hamna Kiswahili. Kwa hiyo mpira ukiwa na timu bora unashinda popote, na pia 10% waga inabaki kwenye bahati, lakini ukijipanga vizuri matokeo kupata ni jambo jepesi sana ukijipanga na ukiwa na wachezaji bora. Kwa hiyo tuna timu bora, tuna wachezaji bora, kwa hiyo tunashinda popote. Tumemfunga Tunisia, wale nani walikuwa wanaitwa club nini? Club Africain. Tunisia. Miaka ya nyuma tulikuwa timu tukipangiwa na Waarabu tunachanganyikiwa. Ama mmesahau jamani? Ama mko bado mnasoma? Ama mko bado mnanyoa? Maana wadogo. Umeelewa? Kwa hiyo miaka ya nyuma ukisikia Mwarabu unajua marege. Wahindi wanakuambia marege, yani shughuli imeisha. Lakini siku hizi Mwarabu mlete. Mlete.
Anaisha yeye.
Huyo nani huyo alotufunga juzi Monastir? Tulisema kwamba tunamalizana naye na tumemalizana naye vile inavyotakiwa. Akikupiga kushoto unapiga kulia kwa nguvu ile ile. Katupiga mbili, tumepiga mbili hapa. Na alikuwa anaomba, nashukuru mvua.
Kwa hiyo angepigwa nyingi.
Ndo tungeshangaza dunia. Alikuwa na kula zake tano, aenda nyumbani kupumzika. Tano wakiwa wana nguvu zao. So tano unamfunga mtu saba nane katepeta kama chapati ya maji. Tano mtu ana nguvu zake.
Wanakuambia mlimfunga tatu Mazembe ambao ni dhaifu msimu.
Dhaifu? Mazembe dhaifu. Mazembe ndio utafananisha na wale waliotoka si Mali, si watu gani wale wametepeta wale, utafikiri chapati ya maji. Eti wa Mali tena wa Guinea wale. Wametepeta kama chapati ya maji she. Ndio utaweza utamfananisha na Mazembe. Wao wacheze na Mazembe saizi wasikie mziki wake. Wanakufa hapa hapa kwa Mkapa.
Inasemekana Mazembe hii sio Mazembe ile.
Baba, Yanga inabaki kuwa Yanga, Simba inabaki kuwa Simba, Mazembe inabaki kuwa Mazembe. Sio, umeelewa? Hivi wale makolo walivyochoka vile wakitufunga mtasema mmefungwa na nani?
Kwa hiyo tarehe 16 hapo.
Ndio nakwambiaje wale kolo walivyokuwa hoi bin Taaban tia tia maji pale walipo. Alafu wanaifunga Yanga. Utasemaje? Nijibu. Sasa utasema wazuri wale. Sasa unaniambiaje eti Mazembe walikuwa wabovu? Mazembe walikuwa wabovu, simuona walivyokuwa wanacheza pale. Hebu twende Mazembe na Horoya. Nani alikuwa anacheza? Horoya amecheza nini? Horoya kila mtu kama ana majipu. Tena majipu yenyewe yamekaa pembeni ya mapaja. Unajua jipu likaa pembeni ya paja, yani utingisiki mzee. Kila unapofanya unaumia hata ukimeza mate. Ndio wale Horoya walikuwa vile. Wamegeuzwa kama chapati. Sasa wale Horoya sisi ukituletea wale wangetusumbua kwa sababu hatujalainisha.
Umeelewa? Jambo likishalainishwa linakuwa jepesi sana wakati wote. Sio, umeelewa? Kwa hiyo sisi tunaenda kushinda. Nakwambia tunaenda. Tunaondoka na nyinyi. Mtaanza kuniuliza kutokea kule kule.
Tuke ambaye mtani wako naye pia anacheza kesho saa 7 usiku. Mechi ya mwisho hapa alishinda mabao 7-0. Mechi dhidi ya Raja ya ugenini ya kwanza alipigwa mabao 3 hapa.
Anacheza.
Unaionaje mechi?
Anaenda kucheza na Raja. Hapa alifungwa 3. Wanatakiwa wafungwe 10. Kwa hiyo 3 kule zimebaki 7 zitatimia 10. Umenielewa? Yaani wanatakiwa wapigwe 10. Kwa hiyo hapa wana 3 walishachukua. Wataenda kukabidhiana zingine 7 kule, sababu inakuwa imetimia 10. Alafu next time usiniulize, nachoka unajua kuongelea wale watu kwa sababu mimi nimefunga, alafu unapomuongelea mtu ambaye hana faida unapoteza nguvu. Bora tuiongelee Yanga kidogo, na naweza nikawa nimechoka lakini najitutumua kuongea kwa sababu kitu kina faida.
Mechi ya mwisho alishinda 7 lakini kwa Mkapa.
Usichukulie vibaya lakini nani? Sasa nimekwambia umemfunga chapati. Mtu katepeta mwanangu. Yaani mwanangu wale wachezaji wa Oroya mimi ungenivalisha jezi ningekuwa imara. Mimi nakwambia. Enzi zangu mimi nilikuwa napiga ile Lomalisa na subiri. Fullback moja matata panda na kushuka. Yaani kila saa niko kwenye 18 yenu, afu naomba. Mpaka kwa wanaita Rashid Mandanje. Afu ikabadilishwa jina nikawa naitwa Mohamed Said Babesh. Kuna mtu alikuwa anacheza Zanzibar alikuwa anaitwa Beki, yani kama Baka hivi, lakini alikuwa anaitwa Babesh. Unamkumbuka? Ulikuwa bado mdogo. Ndio nikapewaga jina lile shule ulikuwa ukienda nilikuwa naitwa Babesh. Kata sana yani. Yaani hatari kama Lomalisa. Ile timu mimi ningecheza siku ile Oroya sidhani kama Simba wangeshinda kirahisi vile.
Bwana, unamzungumziaje Mayele ukiwa hapa nyumbani sasa hivi amesimama tangu zile goli 15 kufunga kwake imekuwa ni slow slow zaidi.
Anaitwa Fiston Kalala Mayele. Maana ya Mayele unajua? Akili. Ndio maana yake.
Amesimama ndio kwa muda mrefu sasa.
Kusimama sio tatizo shehe. Yule binadamu atumii maji, anatumia damu, anatumia afya, kwa hiyo atafunga tu. Kasimama na ligi si imesimama? Ama ligi inaendelea? Ingekuwa ligi inaendelea afu afunge hapo ingekuwa tatizo. Nani ambaye anamsogelea Mayele kwa magoli?
Mpinzani wake si alikuwa amejeruhi?
Sasa mzee unaongea hiyo kusadikika. Watu tunaongea tunakula leo, tunaishi leo, mla leo, mla jana. Hizo kuumia sisi zinatuhusiana na nini? Yaani wewe unakimbia marathon umeishia njiani alafu ulete utetezi wewe niliumia. Umeumia, usha disqualify, wacha waliokuwa fiti waende. Haya kaumia yule pili, ndio hivyo, ndio matatizo ndio kusajili wa babu. Sajili mtu kaishajichokea, akacheza ligi msimu karibu misimu 20 kule anakuja kumalizia na kwenu ataacha kuumia. Yule sasa ndo trip shamba trip gereji kama gari la mkaa. Iko hivyo. Na hapa subiri tu ligi ikianza mechi ya tatu tu mtasikia tena mguu umening'inia. Kachoka.
Amumisi Fei. Fei amumisi.
Sitaki habari za Fei bwana, mnataka kunichonganisha naye. Niacheni naye. Mimi sitaki kabisa kusikia habari zake. Yaani hata nikiangalia kwanza nazidi kumuongelea hapa. Leta story nyingine.
Kwa nini blaza?
Jamani sina uhuru na mimi wa kukubali na kukataa swali.
Tumemuona juzi timu ya taifa. Makali yake yameonekana timu ya taifa juzi.
Nisikilize. Unajua unamhoji mwandishi wa habari ambaye anajua haki zake. Mimi ninajua haki zangu na ninajua haki zako. Swala la Fei sitaki kujibu.
Lakini timu ya taifa tumemuona juzi.
Sitaki kumuongelea.
Kiwango tumemuona lakini
Sihitaji. Sitaki mimi hapa. Wewe kama unaweza jigeuzie mic muongelee, mimi sitaki. Si basi, au unasema au nimekosea ya?
au muongelee Kikongo, mzungumzie Kikongo asili.
Hata ningemuongelea Kizanzibari ila sihitaji kumzungumzia Fei. Mimi nishajiweka katika upande ambao sitaki upande. Natamani awepo Yanga sana sana sana. Lakini kama ana mambo yake anataka kuyafanya na yeye. Leo nimesikia interview moja, nimesikia oh, anatakiwa afuatishe moyo wake unavyotaka. Basi aendelee afuatishe moyo wake. Ila sitaki kumuongelea sana. Unaona unanivuta, unataka kuniingiza taratibu nianze kuongea. Sitaki.
Bana, mtu wage Kikongo kwanza, waage kwanza wana Yanga kuelekea kwenye mchezo wa kesho kutwa. Alafu pia waambie chochote wana Kongo nao.
Wakongo nishaambia mapema nalobi boy ba Tanzania nyonso ba fanatique ya Yanga Afrique biso awa toza na nzela tozela bis na biso soki ekomi awa toomata bis tokende kuna na Lubumbashi toke kuna kozwa victoire.
Waage
Toke kuna kozwa victoire. Na pesi bino promise ba Tanzanie nyonso ba fanatique nyonso Yanga Afrika. Toke kuna kobeta mazembe, tokobeta mazembe kuna na mboka mopaya. Tokobeta mazembe kuna na mboka ya bango na mboka ya bino. Bakokufa kuna. Pas de problème.
umetuacha hapo.
Sasa ulitaka niongee. Sema hivi, sisi tuko mashabiki wa Yanga na tuko hapa, muda si mrefu tutapanda basi kuelekea Kwao Kongo Lubumbashi, na tunaenda kuwafunga kwao. Tunaenda kuwafanyaje? Tunawafungia pale pale nyumbani kwao. Ndio nilikuwa nimeongea hivyo. Kwa hiyo nawaambia mafanatiki wote wa Yanga nini? Bango bino kobanda kosambela, kobanda kosambela, kobanda kosenga Nzambe kopesa biso force, kopesa biso courage ya kobeta Mazembe kuna na mboka mopaya. So kinaoba mboka mopaya, yani ni mboka mopaya ni kama nchi ya watu, mji wa watu, nyumbani kwa watu, ndeza la kaboy.